Vipi Afrika? Huyu ni Dennis Odhiambo, mwanadensi wa michezo. Na leo niko na Faith Masambia, mtaalamu wa afya ya kiakili. Atajibu maswali zetu tano kuhusu densi na jinsi inavyotusaidia kwa afya ya kiakili. So, ni nini tofauti ya kucheza densi kama tiba na kuicheza kawaida?
Kucheza densi kama tiba inahusiana na kuangalia hisia zetu na vile tunaangalia zinavyoambatana na movement, na vile tuna dance.
Mm.
Tunataka kuona vile wakati nasikia nimejazwa na vitu kwa akili, vile naweza ku dance ndio hizo mambo zipungue, nipate
Mm. Ah.
ku relax, unajua.
Mhm.
So kucheza densi kama tiba inaendeshwa na mtu mwenye amehitimu kwa suala la dance, ya densi.
Na densi.
So tunataka kuangalia jinsi ambavyo hisia zetu zinaambatana na kucheza densi. Tunataka kuangalia vile tukicheza densi tunaweza kusaidia kupunguza stress, kupunguza hayo mambo yamejaa kwa akili yetu, kupunguza kufikiria sana, na pia kusaidia watu wenye shida nyingi za kiakili.
Mhm. Unaweza pata nikidensi niko na furaha, eh? Pengine waweze kutuelezea manufaa ya densi kwa afya ya kiakili.
Manufaa ni nyingi.
Mhm.
Ukiwa una densi unasikia pia uko na furaha.
Mm.
So manufaa ya saa hiyo ni kusikia hiyo furaha, na ukisikia furaha unajihisi vizuri. Yale mambo ulikuwa umebebana nazo ni kama zinapungua.
Mhm. Mhm.
Kama ulikuwa mtu mwenye unashangaa watu wananionaje, wananifikiriaje, hizo mambo zinapungua kutoka kwa akili.
Mm. Mm.
Unajisikia ni kama hizo maneno zimekutoka na nguvu ya kuinteract na watu wengine imerudi basically.
Mhm. Mhm. Mhm.
So densi inaweza saidia sana watu wenye wako na shida za afya ya kiakili, kuinua mood zao, kuwasaidia kusikia furaha, kuwasaidia kusikia ni kama wamerelax, kama wana furaha.
Mhm. Mhm.
Hayo ndo
Manufaa ya?
yes, hayo ndo manufaa yake.
Ah, nzuri. Wadhani kuna muda fulani inafaa mtu achukue ukidensi ndio upate ukuwe na manufaa ya kiakili?
Manufaa inategemea, inategemea.
Mhm.
Inaweza kuwa dakika 10 inanisaidia mimi, dakika 10 na dakika 15 inasaidia mtu mwingine.
Ah. Mhm.
So ni kama wewe kama mtu mwenye amehitimu kwa mambo ya dance, unaweza nielezea ukifanya kazi na mimi, kwa sababu unafanya kazi na mimi kama an individual, kama mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm. One on one, eh? Mm.
Sasa ni wewe utaniambia, tukae pamoja tuone ni gani itatusaidia, itasaidia zaidi.
Okay. Ikiwa sipendi densi ama siwezi kuicheza, kuna njia mwingine mbadala naweza itumia kunufaisha afya yangu ya kiakili?
Kuna tiba zingine kama tiba kwa kusikiza muziki, tiba kwa kuandika na kuchora.
Ah.
Tiba ni nyingi.
Mhm.
So ukiona kama hii haikusaidii, unaweza kutafuta njia ingine, unaongea na mtu mwenye amehitimu kama psychiatrist ama psychologist wa kukusaidia kukuonyesha kitu ingine unaweza jinsi ingine unaweza kujaribu.
Mm. Mm, sambamba.
Yes.
Unaweza kutengeneza kuwa nikidensi kwa muda mrefu, lakini ni vipi nitajua densi imenisaidia ama ni wakati mwingine mbadala wa kumwona mtaalamu wa kiakili anisaidie?
Utajua ni wakati wa kuona mtaalamu wakati manufaa ya densi yanaanza kupungua.
Mm. Mm.
Unaona unaenda densi lakini bado unatoka kama haujafurahi, unatoka ni kama mambo bado yamejaa kwa akili, bado una wasiwasi sana.
Mm.
Ikifika wakati kama huo, hiyo ni wakati wa kutafuta mtaalamu. Huo ni wakati wa kutafuta mtaalamu wa kukuonyesha jinsi ya kusonga mbele, labda utafute matibabu mengine, matibabu mengine ya akili, labda unafaa kuona daktari mwingine.
Mm. Mm. Mm.
So ikifika hapo mahali unaongea na mtu anayeweza kukusaidia.
Ah.
Yes.
Asante sana Faith kwa mawaidha yako, nashukuru.
Asante.